Mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Wewe ukirudia tena kunifuatilia nitakupoteza kabisa. Ondoka.
NAFSI MPYA, oh, nafsi mpya, ah.
Sema sitaki, niache, niache. Sasa unanilazimisha nini? Eh, wewe ungekuwa unataka tuelewane mimi si tungekuwa tushaelewana sasa hivi. Shemeji yako nani? Shemeji yako nani? Eh?
Usifanye hivyo shemeji.
Ah, nisifanye hivyo vipi? Wewe toka lini mimi nimekuja tunabembelezana swala moja tu. Tulishaelewana mimi na wewe.
Hivyo ni swala la kuongea tu taratibu kwa upole tu.
Wewe shemeji, ingekuwa wewe mimi kweli unanijali, unajua kabisa huyo alikuwa ndugu wa mume wangu. Ilikuwa hapa ni kitendo tu cha kukaa chini tujue tunafanyaje. Eh? Lakini kila siku tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Wewe kuweza.
Shemeji, tatizo na hasira mno. Hebu punguza hasira baba.
Hasira vipi? Mimi yashanichosha, ndio maana mimi nataka niondoke shemeji yangu. Mimi naondoka bwana.
Lakini shemeji, unajua tatizo ni nini? Mimi nashindwa hata kukuelewa, yani kwa unapong'ang'ania hilo swala la kuuza eneo, mimi unajua unanichanganya sana shemeji.
Mimi naona unanichanganya tu. Kila siku tunakaa tunaanza kupigizana kelele jambo moja tu.
Tatizo shemeji, unakuwa una paniki sana.
Ah.
Hili swala ni la kuongea tu taratibu, sio kwa paniki kama hivi shemeji.
Sasa kwa nini unashindwa kunielewa kama unajua vizuri kama tunatakiwa tukae?
Faza sasa hizi.
Sijaziandika.
Mama sasa hizi.
Nzuri. Marahaba.
Kwani kuna nini hapo?
Kwani vipi vipi? Unamwona huyu hapo? Eh? Huyu mimi naweza nikasema ni mke wangu kwa sababu nimeachiwa na marehemu kaka yangu. Au sio bwana? Mimi nimetoka huko nilipotoka, nimekuja hapa, nimekuja na idea nzuri tu. Namwambia bwana mke wangu kuna swala hili, kuna swala hili, tunafanyaje sasa? Basi kila siku imekuwa usumbufu tu. Mara tunasumbuana hivi, mara tunasumbuana hivi. Kwa nashindwa kumuelewa.
Una maana gani kuniambia huyu sio Bianca, ni Gift? Na viashiria vyote kwamba huyu ni Bianca vinaonekana. Inakuwaje?
Ni kweli ninachokisema. Kwa macho yako unamuona kwamba huyo ni Bianca, lakini huyo sio Bianca, huyo ni Gift. Na usichokijua tu, huyo ni mdogo wake Bianca, yaani inamaanisha wako mapacha.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo.
Basi sawa. Vipi kuhusu ile picha nilokupa, ulifanikiwa kumpata yule mtu?
Picha bado sijafanikiwa kumpata yule mtu, ila naendelea kuifanyia kazi.
Basi naomba basi mimi niende naye nyumbani kama itawezekana.
Hapana, huyo wewe huwezi kuishi naye kwa sababu nafsi yake haipo kwenye ulimwengu huu, ipo kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Mama, sasa haya mambo si ya kukaa na kuelewana haya, eh?
Yaani tatizo ni tunashindwa tu kuelewana. Huyu bwana ana jambo lake, lakini hilo jambo lake sasa, hizo pointi anazoniambia mimi nashindwa kutoa mwafaka kabisa, yani nashindwa kabisa, yani jinsi gani nilitolee maamuzi kutokana na jinsi anavyonielezea. Anataka tuuze maeneo, lakini sasa zile pointi zake zinazomfanya auze maeneo mimi sizioni kama zina uzito wowote.
Sasa kwani wewe ulikuwa na mpango gani yani hapo?
Nisikilize vizuri kijana. Yaani iko hivi, si unaona huko nilipotoka mimi? Huko kuna mashamba haya mawili. Moja la kwangu linanihusu mimi, alafu jingine linanihusu mimi pamoja na ndugu yangu ambaye ndo mume wake yeye. Umeelewa vizuri? Sasa mimi siwezi kuangalia mashamba mawili. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo mimi naangalia lile shamba langu, ili jingine limekuwa poli. Ninachoogopa mimi wasije serikali wakaingia pale wakalichukua. Kwa hiyo mimi nikaja nikawashauri hawa kama vipi tuuze ili tuweze kufanya mambo mengine. Unajua sisi tuna watoto wawili, au sio bwana? Unaona kule mimi kule kijijini mimi nimetengeneza kitu kimoja kizuri tu, yani kama gereji kubwa hivi. Sasa kwa sababu huyu mtoto wetu huyu anaoshaosha magari, wewe unavyoona hiyo ni kazi ya maana hiyo. Kazi kabisa kukaa ukasema mimi nafanya kazi. Kwa hiyo mimi nitamchukua huyu ataenda kufanya kazi kule. Sawa? Alafu mtoto mwingine mdogo huyu tutampeleka shule nzuri. Hayo ndo malengo yangu.
Mama, kusema ukweli hata mimi sijaafiki huu mpango.
Ha? Wewe unasemaje? Wewe babu, Wewe kwanza wewe nakujua vizuri, wewe huwezi ukawa upande wangu. Kama siku ile ulichukua goli tatu, leo unachukua nyingine tatu, jumla sita. Unaambii kitu. Kwanza hii shughuli haikuhusu. Na hapa ninavyosema kuanzia sasa hivi, hapa wewe ondoka. Na mimi swala la kuondoka nimegairisha, mke wangu, turudi ndani. Wewe vipi bwana, fanya mambo yako bwana.
Shemeji, sasa
Bwana twende bwana.
Hivi vile vipi? Mtu anashauriwa vizuri, eh? Huyu jamaa huyu anataka kupiga kote kote. Kule kanipiga za uso na huku anataka apige za uso. Ah, ila mimi nifuata nini sasa? Nilifuata kipete. Ngoja niondoke zangu.
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah, NAFSI MPYA oh, ona.
Nimeshagundua sababu ya Bianca kugairi kufunga ndoa.
Ndio.
Nilipata taarifa ya kwamba Bianca alikuwa na mchumba wake kijijini.
Ndio.
Na yule mchumba wake ilisemekana amefariki. Bianca akaamua kutoka kijijini kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Alipofika Dar es Salaam akakutana na mchumba ambaye mwanaume ambaye alikuwa anataka kufunga naye ndoa hivi juzi. Ila siku ya kufunga ndoa akapigiwa simu na mchumba ambaye alikuwa naye huko kijijini, huyo ambaye ilisemekana amefariki. Sasa kugairisha kufunga ndoa kwa Bianca, sababu kubwa na kuu ndo hiyo ya kupigiwa simu na mchumba wake wa kijijini. Lakini mimi nikajua Bianca atakuwa amerudi kijijini kwao. Ila cha kushangaza, jana walikuja vijana wawili nyumbani kwangu. Mmoja anamfahamu, ila huyu mwingine amejitambulisha kama mchumba wa Bianca. Na lengo la kuja kwangu ni anamtafuta Bianca. Kwa hiyo nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi Bianca atakuwa wapi, kwa sababu ujio wa huyo kijana kuja kwangu ni kwamba amemfuata mchumba wake Bianca, na wakati mimi nafahamu ya kwamba Bianca baada ya kupigiwa simu na huyo mchumba wake nikahisi kwamba atakuwa amerudi kijijini, ila mpaka ninavyoongea na wewe sasa hivi ina maana Bianca inawezekana bado yupo Dar es Salaam.
Okay, sawa. Basi kwa maneno hayo umenifumbua kidogo, nimeweza nikapata mwanga. Kwa hiyo tangu siku ile tumeachana kanisani, kuna hatua zozote za kiserikali ambazo umezichukua kwa ajili ya kumtafuta Bianca?
Kiukweli hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Shoga yangu, mimi naenda hapo mtaa wa Wasomi, kuna mtu naenda kuonana naye.
Kwani hujamalizana tu na ule mtu wako jamani?
Shoga yangu, huyu mwingine ngoja kwamba niende, nikirudi nitakupa mchepo vizuri.
Ah, mtoto unahangaika wewe jamani.
Mjini hapa shoga yangu, si unajua?
Alafu nimekumbuka. Hivi unajua kama jana jamani hataki kuachika yule mkaka, eh? Yaani namkataa na kumkataa hakataliki nakwambia. Yaani anapoendea atakuja kuniharibia kwa yule mzee.
Tena atakuharibia hasa, kwa makini shoga yangu.
Yaani hapa nikitoka nataka nimuone kwanza yule mzee. Yaani jana si ametoka huko kwa kutoka alipotoka akaenda kwa yule mzee kuniharibia bure.
Haya shoga yangu, wewe nenda kamwahi huyo mtu wako. Ngoja mimi niende kwanza huko mtaa wa Wasomi nimwahi huyo mtu. Maana si unajua tena mjini hapa ni wahi ugali, nikiukosa ugali. Si unaelewa shoga yangu mjini eh?
Kwa nini hakufanya? Kwa sababu ndugu wengi wanajua kwamba Bianca uko naye wewe. Sasa huoni kama inaweza ikaleta tatizo kwa upande wako? Labda kama wakishajua kwamba kule wanaamini kwamba Bianca uko naye wewe, halafu mwisho wa siku Bianca hayupo kwako, huoni kama italeta changamoto kwa upande wako?
Kiukweli Pasta, siku ile nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Na mimi ni binadamu. Nateleza, na ukizingatia kwamba sina moyo wa chuma na moyo wa nyama. Kwa lile tukio lilivyokuwa limetokea, mimi sikujaji sana, kwa sababu nilijua kwamba Bianca ni mtu mzima na huenda alichokifanya anakijua.
Unachokisema kiko sawa, lakini acha nikutie moyo kwa kusema kwamba hivi vitu katika ulimwengu vinatokea sana, na tunapokea shuhuda nyingi sana, hata ndoa zinavunjika kutokana na mambo hayo kama ulioyaona. Lakini labda mimi nikuombe tu kitu kimoja cha msingi na kikubwa sana ambacho tunatakiwa sisi tusimame ni kumwombea Bianca.
Hayo yote ambayo yanayoendelea, labda ni mchumba wake amekuja, labda sijui ni boyfriend wake, sisi tusiweke sana mawazo katika hilo, lakini sisi cha msingi ambacho tunatakiwa tukifanye ni kumwombea Bianca ili lile jambo ambalo kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwa ajili yao liweze kutimia, na nina hakika kabisa Mungu atafanya jambo kubwa kabisa, na utakuja kushangaa na utatoa ushuhuda mahali hapa.
Nimekuelewa na pia nikushukuru pia kwa kunitia moyo na maombi yako pia yanazidi kunipa faraja na kunitia nguvu.
Ah, okay. Hizo ni kazi zetu, ni kazi zetu kuombea watu, ni kazi zetu. Kwa hiyo wala kuwa na amani kabisa. Changamoto yoyote ambayo utakayoona inakushinda, njoo nishirikishe, tutaomba na tunaamini Mungu atakwenda kufanya.
Sawa, mchungaji, nashukuru.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Ona wanawanga hadharani, chana kweupe hawaogopi jamani.
Halo. Kwa Kipete vipi ndugu yangu? Eh? Mimi nikwambia kishenge akiza tulifanya hili jambo. Eh? Ah. Sikiliza. Mimi kwa mazingira fresh, yani mazingira shaka fresh, yani hamna tabu, yani nje kote kuko fresh yani. Eh. Hapa ni sisi tu. Ah, ndio. Sasa changamka basi. Changamka ndio. Ah, sawa. Sawa.
Oh, vipi? Wewe, hebu amka kwanza tuongee bwana.
Bosi, tumezungumza mchana.
Unalala gani wewe mpaka unafika tu hapa kitandani unakaa unalala? Yaani kwa kitu gani sasa? Hebu kaa tuongee nimekwambia.
Kuna shida gani?
Hebu nisikilize bwana mdogo. Unajua haya maisha. Ifike muda na wewe ubadilike. Sio kila siku uishi maisha yale yale ambayo ulikuwa unaishi mwanzoni. Eh? Hivi unalala rafiki yangu umelala kama hapa, bi mkubwa wako yote uko huko naye vyumba vinananilia, vyumba vyenyewe havina hata ceiling board. Wewe unasikia raha gani?
Wewe unamaanisha nini?
Nisikilize nikwambie. Unajua sisi baba yetu katuachia mali nyingi sana. Eh? Na yaani sisi hatutakiwa kabisa tuishi maisha kama hayo tunayoishi. Inabidi sasa ifike muda hata wewe ukiwa unaenda kwa demu wako, unaenda kujipigia mipasi yako, basi unajidai, yani unataka bodaboda kama ukishindwa kununua hata gari, ili hata ukifika kule yani unacheka mwenyewe kabisa, unasema huyu mtoto wa mdeni. Wewe unaionaje?
Hiyo nzuri ba mdogo. Lakini sio kwa ajili ya shamba.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa patikani simu imezimika au vipi?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ina maana kanizimia mimi simu. Hi? Ina maana kaniachia mimi maiti yake.
Namba Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Angalia, yaani tunaenda vizuri mbele, alafu unaanza kurudi nyuma. Wewe acha ujinga wewe, unatakiwa ubadilishe maisha yako, usiishi kama mwanzo. Wewe vipi wewe?
Sikiliza, kwa herufi kubwa, shamba haliuzwi. Wewe si umetuacha wenyewe, umeniacha mimi, umemwacha mdogo wangu mwangalie bi mkubwa.
Wewe sasa ulitaka ni wao yote au vipi? Wewe vipi wewe? Hebu nisikilize nikwambie, sisi hatukuachwa maskini. Umeelewa vizuri? Sisi tuliacha watu ambao tuko vizuri. Na mimi ndio maana nawashaurini na nyinyi msikae kiboyaboya.
Na vile vile mtoto wa kiume ba mdogo, acha tamaa. Shamba haliuzwi.
Oya, kwa hiyo umelizika na maisha hayo, unataka ukae, wewe unalala, bi mkubwa wako yuko hapa anakupikia pikia unakula.
Babu, lala basi usiku sasa hizi unapiga kelele bwana.
Oya, sikiliza sasa nikwambie, mimi nitakachokifanya sasa hivi, nikirudi zangu kule, mimi nitajua nafanya njia gani, nakiuza na kiwanja chenyewe, afu na nyinyi mtajua mnaishije. Wewe unataka kuangalia mambo ya leo wakati hujui utakufa lini? Leta upumbavu bwana, watu tushindwe kujipigia mipasi yetu, watu tushindwe kwenda kukaa tukanywe bia, eh? Kwa sababu yako wewe au kwa sababu ya wewe bi mkuu wako? Ni wapuuzi nini? Subiri sasa nirudi uone. Kwanza sogea huko unanibana mimi. Sogeza huko miguu yako bana.
Babu, vipi mwanangu, mbona hivyo mshikaji wangu?
Nimekwambia sogea huko bana. Unakaa
Sogea nafasi yote huioni?
Hem toka bana.
Ah, ni mwanangu siku moja tu mwanangu shakuwa kero askari wangu.
Sogea basi huko usiniguse.
Mbona nishangaa? Ulitaka nije geto wewe? Ndio nimeshakuja.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia. NAFSI MPYA oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya